Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Manispaa yetu ya Ubungo, Mheshimiwa Mganga Mfawidhi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wetu, ndugu wafanyakazi na ndugu wanachama wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho ambao leo tumejumuika mara hapa. Nitangulize kwanza kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kuwatakia heri ya sikukuu ya Christmas na heri ya mwaka mpya ambao tunakaribia kuingia wa 2023. Kwa niaba ya Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho wilaya ya Dar es Salaam na misheni ya Dar es Salaam Tanzania, tunachukua fursa hii kama ulivyo utamaduni wa kanisa, lakini na maagizo ya Baba yetu wa mbinguni kwamba mpende jirani yako, na jirani yako ni mtu yeyote yule ambao unaona anaguswa na hitaji fulani. Na sisi kama kanisa kupitia michango na hasa zaka za wanachama tumeona kwamba ndugu zetu, majirani zetu wa manispaa ya Ubungo tuwaletee zawadi hii ndogo ambayo sisi katika utamaduni wa kanisa tunatumia neno kwamba iangazie dunia, light the world. Kuiangazia dunia ni kumwangazia yule ambaye ana mahitaji naye akaona kila anachokihitaji. Katika uchache wetu tumeona tuweze kutoa mchango huu wa hizi dustbin, ziko 16 na kila moja ina uwezo wa kuhifadhi lita 120 ambazo tunaamini katika uhitaji wa kuhifadhi mazingira na usafi hasa katika maeneo yetu ya mahospitali na dispensary, kwa kiasi kidogo ambacho tunafikiri kitaweza kusaidia na kuweza kuleta mwangaza kwa maisha yetu sisi wanadamu. Kwa hayo machache nipende kuwashukuru hasa uongozi wa manispaa ya Ubungo ambao bado tunaendelea kufanya nao kazi katika miradi mbalimbali. Mmeendelea kutupokea tunapokuja kubisha hodi kwenu na kupokea kile kidogo ambacho kanisa kimeweza kuwatolea.
Mimi kwa niaba ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo, mkurugenzi, mstahiki meya, Comrade Harry James ambaye mkuu wetu wa wilaya, niwashukuru sana wadau wetu kwa kunyoosha mkono siku ya leo. Pamoja na yale yote ambayo mnayafanya makubwa, lakini bado mnaendelea kufanya hivi. Na nimesikia kwamba hii ni sadaka za waumini wanaosali kwenye hilo kanisa. Niombe kwa Mwenyezi Mungu kila muumini aliyeguswa na msaada huu, basi Mwenyezi Mungu akaone ni namna gani atamrudishia ili asitetereke katika maisha yake. Lakini kanisa hili nitoe shukrani kubwa tena kwa zawadi hii. Wengine wanafungua vyakula, wengine wanafungua keki, wengine wanafungua nguo, lakini sisi tumefungua hii ili kuweka mazingira ya vituo vyetu vya afya salama. Niwahakikishie kabisa kwamba zawadi hii tutaigawa vizuri kwenye vituo vyetu ili kila kituo kikaweze kupata na kuweza kuona kwamba mazingira ya kituo chao yanakwenda vizuri.
Shukuru sana kwa niaba ya wananchi kwamba tuko pamoja na ninyi. Tutapelekea salamu hizi hata kwenye mikutano yetu ya hadhara kwamba tumepewa, tumekumbukwa mara kwa mara kila mnapopata. Mlichotoa sio ziada, bali mlichojinyima ndicho mlichotuhutuka. Kwa hiyo hapa hamjatoa bure, ila mmetoa bila malipo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu akasimamie vipawa vyote na kazi zenu za kuendeleza kuitengeneza jamii iendelee kumkumbuka na kumjua Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru. Mwenyezi Mungu awabariki.